Licha ya kutolewa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Yanga wananchi hivi sasa wanashikilia rekodi ya aina yake katika msimu unaoendelea wa ligi kuu mbalimbali barani Afrika katika upachikaji mabao. Hivi sasa rekodi zinaonyesha katika ligi kuu bora 10 barani Afrika kwa sasa, Yanga ndio ambayo kwenye ligi yake imepachika mabao mengi kwa kuzingatia mgawanyo wa mabao kwa dakika, tunaita MPG, yani minutes per goal, kwa maana kwamba dakika ngapi zinatumiwa ili kufunga bao. Sasa katika ligi kuu bora 10, Yanga ni ya kwanza ikifuatiwa na Mamelodi Sundowns. Ni kwa sababu gani? Yanga mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara tunafahamu imecheza mechi 17. 17, kila mechi na dakika 90 ambao ni dakika 1530. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo Yanga hivi sasa wanaongoza wameshapachika mabao 42. Ndipo hapa unapata hiki kinachoitwa MPG, minutes per goal. Yanga unagundua inafunga bao kwa wastani ni kila baada ya dakika 36 na tunasema minutes na sekunde 25. Kitendo hiki kinaifanya Yanga kuwa ndio namba moja miongoni mwa klabu kwenye ligi kuu bora 10 barani Afrika. Ukiziangalia zile zinazoongoza kwenye ligi zao, ipi inayofunga mabao mengi kwa kuzingatia muda? Yanga ni namba moja. Halafu namba mbili unaikuta baada ya Yanga ambayo inatoa nafasi ya kwanza, namba mbili ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambayo yenyewe katika ligi kuu ya Afrika Kusini mpaka sasa imeshacheza mechi 14, ambayo inamaanisha dakika zilizochezwa 14, hii tukiizidisha kwa 90 tunapata dakika 1260, lakini imeshafunga mabao 31 ambayo inamaanisha MPG, minutes per goal, goli moja linafunga kila baada ya dakika ngapi? Mamelodi wanafunga bao kila baada ya dakika 40, dakika 40 na sekunde tusema na sekunde 38 seconds. Sasa miongoni mwa ligi kuu 10 bora kwa viwango latest ambavyo kwa kawaida, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unavipata kwa kuangalia 2025 26, kwa sababu viwango latest vinatumika kwenye mpango kazi wa CAF kwa mujibu wa viwango msimu wa 25 26. Kwa hiyo ukitaka kujua viwango latest, nakupa siri, tazama kwenye 25 26, kwa sababu ukiangalia viwango vilivyopo sasa 24 25 sio latest, vyenyewe ni matokeo ya kile ambacho kimeonyeshwa na klabu katika msimu wa 23 24. Sasa kwenye viwango latest, ligi namba moja kwa ubora barani Afrika hivi sasa ni Misri, namba 2 ni ligi kuu ya Morocco, namba 3 Algeria, namba 4 Afrika Kusini, 5 Tunisia, 6 Tanzania bara, 7 ni Angola, 8 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, 9 Sudani, 10 ni ligi kuu ya Ivory Coast. Sasa katika ligi hizo timu zinazoongoza ukiangalia mabao waliofunga kwa kuzingatia idadi ya mechi walizocheza, ndipo unapogundua MPG, minutes per goal, mabao linafungwa kwa wastani wa muda gani? Yanga namba 1, namba 2 Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Lakini sasa ukienda katika ligi kuu bora zote 27 barani Afrika, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa kawaida CAF huwa inaangalia misimu mitano ambapo klabu ushiriki wake katika michuano ya klabu ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Tunafahamu timu inapoingia hatua ya makundi kwenye michuano hiyo miwili ndipo hupata point. Sasa hizo point zinaangaliwa kwa misimu mitano imepata pointi ngapi, alafu zote zinawekwa kwenye kapu la ligi kuu husika. Endapo klabu haipati point katika misimu mitano, kwa maana kwamba klabu barani Afrika isipoingia hatua ya makundi ya ama kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa barani Afrika haipati point yoyote. Maana yake ni kwamba hata ligi yake haipati pointi zozote. Sasa kwa sababu hiyo, hivi sasa ligi ambazo walau zimetoa timu kushiriki kufikia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika zipo ligi 27. Lakini kabla ya kuendelea, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tukufahamishe tu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalam wa milango, madirisha ya aluminium na PVC. Lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako. Wanafanya curtain wall installations, lakini cabinets zikiwamo cabinet zile za kitchen kwa maana ya jikoni, lakini wanafanya finishing ya jengo lako wakiwa wanakupatia huduma kisha unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao zinafika kokote pale nchini na nchi jirani.
Muhimu, wasiliana nao kupitia nambari za simu unaoziona hapo, huku ukijua kwamba kama unataka jengo lako limaliziwe vizuri likiwa bora na mvuto wa hali ya juu, basi Wahenga Aluminium wakali wa hizi kazi. Ndio tunaita ligi bora 27 kwa viwango latest, viwango vya sasa, ambazo ni zipi? Namba 1 ni Misri kama nilivyotoka kueleza. Namba 10 ni Ivory Coast kwa orodha ile niliyoitaja awali. Lakini baada ya Ivory Coast, namba 11 ni ligi kuu ya Libya, 12 ligi kuu ya Nigeria, halafu 13 ni ligi kuu ya Mali. Kutoka Mali inayofuatia ni Ghana, inayofuatia ni Guinea. Halafu baada hapo inafuatia ligi kuu ya Botswana, kuna ligi kuu ya Senegal, kuna ligi kuu ya Mauritania, halafu kuna ligi kuu ya Congo kwa maana Congo Brazzaville, kuna ligi kuu ya Kameruni, kuna ligi kuu ya Togo, ligi kuu ya Uganda, ligi kuu ya Msumbiji, ligi kuu ya Zambia, ligi kuu ya Eswatini, ligi kuu ya Niger, halafu ligi kuu ya inayoshika nafasi 27 ni ligi kuu ya Burkina Faso. Sasa ukichukua hizi ligi kuu zote ambazo zinaingia katika viwango vya ubora ambazo ni ligi kuu bora 27, klabu zinazoongoza kwenye ligi hizo kwa kuangalia mabao yaliyofunga kwa muda, unagundua kwamba inayoshika nafasi ya kwanza kwa kuwa na wastani mzuri wa kutumia muda mfupi kufunga bao moja kwa wastani, kile kilichotoka kueleza kwamba ni MPG, minutes per goal, ni klabu ya Al Ahli Tripoli ya Libya, ile ya kina Mabululu kama unakumbuka vizuri. Yenyewe katika ligi kuu ya Libya ambako kuna makundi manne, kwenye kundi lake mpaka sasa Ahli Tripoli imecheza mechi 9. Mechi 9 maana yake dakika ilizocheza ni dakika 810. Kwa hiyo dakika hizi 810 Ahli Tripoli imefunga mabao 27. Of course imeshinda mechi zote 9, alafu imefunga mabao 27, haijaruhusu bao lolote. Ukigawanya hapa kupata MPG utagundua kwa wastani nafunga bao kila baada ya dakika 30. Hii ndio namba 1 Al Ahli Tripoli katika hili ninachokielezea kasi ya upachikaji mabao kwa muda. Halafu namba 2 inayofuatia sasa ni Yanga ya Tanzania. Yanga ya Tanzania ambayo yenyewe tumeshatoka kueleza kwamba inafunga bao kwa wastani wa dakika 36 na sekunde 25. Halafu inayoshika nafasi ya tatu ni klabu inaitwa Potopoto. Potopoto ni klabu inayoshiriki ligi kuu ya Congo Brazzaville ambayo yenyewe wastani wake wa kufunga bao hii klabu ya Potopoto ni kila baada ya dakika 39 kwa wastani inafunga bao, ndio inashika nafasi ya tatu. Halafu nafasi ya nne inashikwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi yenyewe tumeshatoka kueleza imefunga mabao 31 baada ya kucheza mechi 14. Kwa hiyo MPG yake ni dakika 40 na sekunde 38. Halafu inayoshika nafasi ya tano ni Hafia ya Guinea. Yenyewe inafunga bao kwa wastani bao moja kila baada ya dakika 40 na sekunde 54. Hiyo ndio inashika nafasi ya tano. Kwa ujumla klabu tano bora kwa sasa kwa kuangalia namna zinavyofunga mabao kwenye ligi zao, wananchi Yanga wako nafasi ya pili miongoni mwa ligi bora 27, ikiwa nyuma tu baada ya Al Ahli Tripoli ya Libya anaocheza Agustinho Mabululu. Swali ni kwamba je, kocha Miloud ambaye ameitwaa Yanga hivi karibuni kutoka mikononi mwa Sead Ramovic ataendeleza kasi hii ya upachikaji mabao? Kwa sababu kufanya hivyo maana yake kuna muongezea uwezekano wa Yanga kutetea taji lao la ligi kuu Tanzania bara. Ikumbukwe Yanga ndio mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, mara mbili wakilitwaa wakiwa chini ya Nasreddine Nabi, halafu msimu uliopita 23-24 wakilitwaa wakiwa chini ya Gamondi Miguel Gamondi mwa Argentina. Lakini baada ya hapo katwaa Sead Ramovic, kaiongoza katika mechi chache kwenye ligi kuu Tanzania bara, mechi 6, na sasa iko mikononi mwa Miloud ambaye bado hajaiongoza rasmi katika mechi yake ya kwanza. Ataendeleza kile walichonacho sasa katika kasi ya kupachika mabao? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok ambako huko tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Lakini kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni wa Kiingereza. Wanafunzi wake kila mwaka wanapohitimu mitihani ya taifa darasa la saba hufaulu wote, tena kwa kiwango cha juu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora na malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ya kumpeleka ni Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Na jambo zuri zaidi ni kwamba ada yao ni nafuu sana na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani kijana wako anaweza kajiunga na shule hii kuanzia elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.